Hello guys, welcome back into Van TV Media, led JTV. It's your boy here, Victor Jumba, the CEO of Van TV Media, obvious. Guys, ha, nimerudi manze, I'm back. I'm back in 001. Nimetembea kiasi nikawa 047 lakini nimerudi nyumbani, eh? Nyumbani mahali pa content. Na nimepatana hapa na kijana mwanangu, Msanii.
Allah.
Yenye naona mwenyewe ako na chain pale na metameta kiasi, atatuambia alinunulia ngapi. Ukiangalia pale saa nayo we, he, inaonekana huyu jamaa ameinvest sana kwa hii mambo yake ya muziki. Mambo vipi bro?
Poa sana bro.
Kwenye wanatutazama kwa mara ya kwanza wanakutambua kama nani?
Wenye wanatazama kwa mara ya kwanza, mi naitwa J Harmony. Yeah. Majina ya kitambulisho necessary, si ndio?
Yes.
Isaac Juma. Kwetu natoka, mi natoka Western. Yeah.
Baluya.
Yeah, but based in Mombasa. Yeah.
Western, Mbaluya mwenyewe. Mluya na kuku mwanangu. Uko na hiyo damu ya kuku kweli?
Bro, kuku lazima tukule, yani si unalewa tena. Yeah.
Unaweza maliza kuku wangapi tuseme mtu ukipata kama kasherehe kama Christmas hivi, unaweza maliza kuku mzima ama?
Sasa unajua kwanza wakati wa sherehe ndo appetite ndo mzuri sasa. Yeah, sasa inategemea na appetite. Yeah, mi nakula. Yeah.
Kuna ile tabu ya kusema imondo, Imondo. My brothers. My brothers wakikatana imondo. Is it ni ukweli wanaweza kosana forever?
Hiyo kitu ni serious. Serious sana. Usiwezi kwanza usicheze na imondo, yani hiyo ni ya mzee kwanza. Hiyo inakuanga ya wazee.
Ehe, wacha turudi sasa kwa chenye kimetuleta hapa, mambo na usanii. J Harmony.
Yes.
Wow.
Yeah.
Umesema J Harmony?
J Harmony official level.
J Harmony mwanangu, hili jina lilikam vipi manze?
J Harmony ni mimi naitwa Juma. Nimesikia unaitwa Juma pia, si ndio?
Mimi ni Jumba Jumba.
Oh, nimesikia kawa Juma. Yeah, mimi naitwa Juma. So mimi hiyo watu maboys wangu niita J. But before tulikuwa na crew ikakuja ikaspoil. Sasa tukapart ways, vitu nyingi zika happen. So kwa sasa mi nikakuja nikapata studio fulani hapo recording label kidogo kidogo, nikapata na producer fulani hapo anaitwa producer Baro, Baro Entertainment mazee. Na akanipatia hiyo J Harmony time alisikia kijana anaimba vizuri, kuna masauti, yeah, na iko na harmonies nyingi, akaniambia unaitwa J Harmony. Na mimi nikasikia oh, si fresh tu.
Mtu kujisikia ama kujipata ako labda na ile talanta ya kujiingiza kwa usanii, yani kuimba. Wewe ulijipata hapo ukiwa umri gani?
Mi nimeanza kuimba tangu niko mdogo sana, kwa kanisa kanisa hivi, but sasa mziki nilijua naweza imba like tuifanye hii biashara kama niko kitu primary hapo high school. Yeah, ni record my first song nikiwa sijui class 8, I think class 7, yeah.
Wewe unaimba nyimbo kiasi gani, ni aina gani? Gospel, nini mambo na rumba, lingala?
Mi naimba mziki tamu. Mi naimba tu mziki tamu.
Mziki tamu ya kimapenzi ama?
Mziki tu tamu. Utasikia tu mziki, ukisikia tu ni tamu ni tamu. Yeah, ni mziki tu tamu.
Da, da, da. Sasa tuseme sasa kuingia kwenye industry. Ehe, unaweza kuwa uko labda na projects ngapi huko nje, labda kuna wasee wanaweza sema da. By the way, in case kama hujaingia kwenye channel yake hapo, kuna iko hapo kwa description, pia unaweza ingia hapo uangalie ana kazi ngapi. Before mtu aingie pale, unaweza kuwa uko na projects ngapi zenye umetoa ukaziweka kwenye channel?
Project sasa saa hizi naweza sema niko na projects mbili kwa sababu nilikuwa nafaa kutoa ikiwa EP, but vitu zika happen kidogo kidogo hapo, ikuweza kufollow, but sasa this year ilikuwa inafaa kutoka last year, but sasa I think inatoka nimeanza kuirelease this year. Na najua itakuwa amazing because yeah, go listen to kuna Monica ilitoka ya kwanza, yeah, ina perform vizuri, si mbaya, people are accepting it. Kuna yenye nime release in fact jana, jana usiku, so yeah, inaitwa Najipenda Kwanza. Yeah, go check it out, iko pale YouTube. Subscribe mazee, comment, like, share, tell me what you think about the song. Yeah, and then I appreciate sana. Yeah.
Nakupenda sana.
Hey, thank you mazee.
Oe, mapenzi.
Hey, thank you.
Manze jamaa ako na ngoma tamu sana, nakupenda sana. Eh?
Inaitwa Najipenda, najipenda.
Oh, wajipenda sana.
Eh, mimi najipenda sana.
Wow, wajipenda sana.
Eh.
Haupendi kamchik pale?
Nani? Ah, baby anajua nampenda. Eh, lakini
Na mbona hukumwimbia ukajiimbia wewe?
ilikuwa vibe hata in fact ilikuwa tulikuwa tuna record, ilikuwa nilisikia tu hii beat na tulikuwa kwa studio na huyo boys wangu, nimefanya hiyo ngoma na boys wangu anaitwa Davik. Yeah, ni boys mdope pia. Go check him pale YouTube pia anaitwa Davik. Yeah, so tuka vibe, tuka vibe. Alafu tena sijui ni kama nilikuwa niko na mashida kidogo na unajua na mama hapo huwezi lea. Yeah, so mi nikasikia tu niko sawa na hiyo wimbo, nikasikia tu nimeimba najipenda kwanza ye, najipenda kwanza, najipenda kwanza. Ah. Yeah, go check it.
Ehe, umetuambia mambo na record label.
Yeah.
Ehe. Are you in record label for now ama ni ile yenye umeingia tu pale unachapa ngoma zako, unapewa ngoma yako mwenyewe una supply ama una nini unaishare?
Saizi tuseme tuko in as much as tu, ni label bado tuko in partnership juu bado tunasaidiana in one way or the other. Yeah, so ni biashara bro, yeah, you get. Yeah, so at the end of the day bado lazima tuhesabu, you get.
How do you rate the pushing of nini mziki, kupush mziki ama promote mziki kwa sababu wewe uko 001 unafanya mambo zako sahii 001.
Yeah.
How do you rate the performance ya 001 hii mambo na kimziki?
Na nikicompare na where I'm from, yeah, mziki 001 inajipa. Yeah, and I think kuna support base mzuri sana hapa. Yeah, so I think yeah, 001 iko poa. Yeah, kila kitu iko dope.
Tangu ingia kwa hii mambo na mziki hapa 001, kuna baadhi ya watu hata kuna zita tutasema ni comedian ama ni mwigizaji mmoja, not comedian, mwigizaji mmoja alitoa siri fulani hivi akasema usanii hapa Mombasa una mambo mengi sana, una mambo labda na uchawi, ehe, una mambo na kukanyagiwa.
Okay. Okay.
So far have you experienced such?
Bro, mi kwanza sijaiamini kana kuna mtu anaweza niroga. You get? Eh, juu sasa kaa sijakukosea unaniroga nini? Sasa si utaniroga hata itanishikaje? Bro, yani sijaiamini hakuna mtu anaweza niroga inishike unless nimekufanyia kitu yenye unajua. But then mambo na uchawi na mziki hiyo vitu sasa mi hata sioni, sijui mbona, sijui reason yayo kwa nini juu kaa uko na everything mbona uende uchawi ama ufanye vitu kaa hizo? You get, I make sense. Juu talent yenyewe ni uchawi, you get, it's magic, so ni uchawi kivyake, you don't need any other witchcraft or whatever. Yeah, so iko fiti tu hivyo yani.
Na kukanyagiwa kimziki?
Kukanyagiwa kwa mziki, okay, as in na matycoon ama na manini ama na
Unaweza pata labda wimbo wako umepeleka mahali, labda sessions fulani, radio station fulani icheze ngoma yako, inakuwa labda ukapatana labda na presenter ama hapo kwa handover pale ukakanyagiwa, hiyo ngoma yake ikakosa push venye ulikuwa umetarajia.
Okay.
Have you experienced?
So far sija experience juu kwanza unajua ndo hata ukanyagiwe lazima unajua kila hii ni Kenya bro, na hadi ndo mtu afanye kitu pia lazima umuone in a way watu wanataka kulipwa, so mi naamini kama like ume invest kwa craft yako kabisa hivyo na umeipush, hakuna mtu anaweza kukanyagia kama mtu ako na good spirits na wewe, you get, mtu atakusupport tu, but mi sijaona so far, sijakanyagiwa tuseme nimekanyagiwa kimziki. In fact watu wana accept, wananisaidia penye wanaona I'm going wrong. Na hiyo ndo mi napenda sasa.
J Harmony, do you do this thing kwa passion ama unaifanya tu kwa sababu umesikia kuna mziki unalipa?
Yes, sir. Mi napenda kuimba.
Mi hata bado bila nini, nimeimba miaka mingi bado sikuwa nini, bado naimba tu. Nikienda church bado nitaimba, you get. So siwezi hepa mziki, hata tuseme leo nisiende mahali kimziki, like bado I'll sing, you know. That's me.
Sasa wewe hufanyi kwa pesa?
Ni biashara juu saizi ni biashara, lazima tu switch kwa mode ya biashara, but yani mziki ati sasa ni sijaenda mahali sasa niwache mziki kabisa, ah, that's a lie. Me I'll sing to, yeah, because it's my therapy. Mziki ni dawa yangu mimi mwenyewe, you get. So siwezi hepa in any way, na mi napenda kupatia watu kitu wenye najua imenisaidia mimi pia, kitu imeni heal mimi, kitu utasikiza hadi wewe useme yeah, hata mimi it's touching, yeah, kitu kaa hiyo sasa, yeah.
Who inspired you kujiingiza kwenye usanii?
As in growing up ama?
Yani kujiingiza tu seme au jamaa huyu msanii ni mzuri, anaimba poa ama nini, amenibamba sana mpaka itabidi na mimi nijiingize kwenye at least kwenye hicho kiatu nione kama naweza perform the way ana perform.
La mimi growing up nimeishi kuona Chris Brown sana. Yeah, so ni mtu amenikuwa na inspire in a lot of stuffs yani, yeah. So amekuwa na inspire sana. Huyo ni mtu alifanya akaona, ah, so ni hivi tu, yeah, ni sawa, wacha hata mi nijaribu nione, naona kumbe ni hivi inafanywa, you get, na mambo inaenda inakuwa barida, yeah.
Na hapa Kenya hakuna mwenye anaku inspire?
Hapa Kenya, wasanii wakali bro, kuna Otile Brown, Willy Paul, Christoph, you get, wase wana inspire pia ni hao. And a lot of musicians in Kenya, across Africa. Unaona, unajua like Africa is going to the world. So unaona everyone wants to hear Africa. So tuko na talent sisi wenyewe. Yeah.
Which musician do you believe do you are you, are you dreaming of doing a collab with? Must be a lady yani.
In Kenya, Hapa Mombasa.
Hapa Mombasa.
Oh my God, I'd love to work with Nasha Travis. Yeah, Nasha. I just feel like we can have a good chemistry. Najua yani. Sijui like yani mi na feel hivyo, yeah. Aya, yako hiyo sauti yake ikipata yangu.
Ita vibe. Si sura venye.
Yeah, ni mrembo, ni mrembo, ni mali safi, mtoto painting, mtoto mrembo.
Angalia kamera pale basi umwambie, angalia pale kamera afu umwambie mambo yako. Manzee at least yaomba collab mwanangu. Mpaka unajua ukiomba kitu ndio unapewa.
Akiomba unapewa. Mazee Nasha, if you're watching this mazee, I love us to work on something. I know it's gonna be a vibe, yeah. Yeah.
Alafu tu mambo na collab ni hiyo sasa. Are you in a relationship ama bado na zunguka zunguka viatu vinaisha ukitafuta?
Kwa saizi I'm seeing someone but siwezi sema kwa media, sijazoea kuweka vitu zangu public hivyo, but that right time itakuja, tamjua tu, yeah.
So tuseme uko na kamtu mahali ulirusharusha mama mahindi mahali pale unangojea mazao.
Yeah. Yeah.
Ah, guys. Alafu kwenye industry because you are in Mombasa and you are in Kenya, for this industry ya muziki, challenges gani zenye una experience mpaka ukisema hapa ni spot ya bidii, hapa naona kama usanii wangu unaisha?
Yeah. Challenges, okay, as per to me, challenge siku zote imekuwa pesa. Pesa inakuja inapotea. Sometimes unapata mashughuli ni nyingi, mashida one and two, lakini challenge kubwa ni do. Yeah, like ukipata ikifika place ati do ina flow stable, like hakuna kitu ita stop. Yeah, vitu zita happen kabisa kabisa yani.
Nini ilikuwa penia for the first time? Kwa sababu kuna siku ilikuwa for the first time kuingia kwa studio. Nini ilifanyika mpaka nini ukasema siamini kama hii kitu inafanyika kwenye studio?
Oh, like mara ya kwanza kwa studio.
Mara ya kwanza for the first time to step in a studio to produce ngoma.
Mara ya kwanza kwa studio nakumbuka Nikienda kurecord, mi nilikuwa naenda nikibana sauti nikifikiria mtu anaimba akibana sauti. Kumbe unafaa kuimba kaa wewe, then producer afanye mambo yake. Yeah, so nikajua, yeah, that was my first experience. Nilikuwa naenda naimba sasa tuseme na nilikuwa my first song was ilikuwa inaitwa Tonight. Yeah, nilikuwa na "We raving tonight," like niko nafaa niimbe "We raving tonight," you get? Yeah, what they showed me how to do it nicely, yeah. So yeah, that was my first experience.
Oh, which means kwa studio hata unajua hata mimi nikiingia kwa studio itabidi nilikuwa nafikiria mtu unabana sauti ndio inatoka vizuri. Which means ya ubani sauti.
Hapana, hufai kubana.
Da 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 da, hiyo is a good lesson yenye nimejua hata mimi kesho nikienda studio kwa sababu I'm planning to produce a nice song. Sasa nikienda pale naimba tu bass yangu vizuri.
Karibu karibu.
Aha. So guys, I was one on one with the
J Harmony Official. Every platform, kila mahali, go stream mazee. Najipenda kwanza eh. I dropped it yesterday mazee, go check it, listen to it mazee, tell me how you feel about the song and I will think, yeah, and then kila kitu inakuwa barida.
Nenda kwenye channel yake J Harmony, J Harmony Official manzee, na msupport.
Official. Yeah.
Anasema kuna mambo yako huko, kuna mambo yako huko.
Mambo iko.
Wenyewe utajionea ni mambo gani. Na manzee, kama huja subscribe kwenye hii channel hapo, hebu subscribe hapo, bonyeza hicho kidude cha subscription na itakuwa smart sana. Na pia nenda kwenye Lady J TV, we are in the two channels, Van TV Media, subscribe hapo, unaenda kwa Lady J TV pia subscribe hapo, na mambo yatakuwa lualala. And guys, let us meet in the next video.
Hey.
Bye bye.